Kazi ni kazi.
Naweza sasa we.
All right, so let's get to it. All right, let me ask you me the question of, oh.
Yo. Hebu nikupatie ka glove kwanza. Utavaa na mkono, vaa mkono moja tu, hata mimi nacheza na mkono moja.
Manze nimesalimia wasee, eh? Lakini nikana stararua na hizi nini nails.
Usijali, nails.
Aha.
Now we got you, we got you.
Hey man, manze
Kasi hivyo, this is a business opportunity. Unaanza kumake hizi za mapals wako na, yeah, very well.
kuku za mademu wako na manails. Hey, bro.
Wewe niko umezoea.
Ah, cheki manze.
Alright, hii moja tu just kidogo.
Hii moja tu. Mkono ndo kubwa, I think.
Ah, iko sawa.
Mkono ndo kubwa.
Alright, you had a question?
All right, there you go. All right, so as we do this thing, yeah, I think my first question is, yes, let's go ahead.
But I can proceed though. All right.
I think you said this thing 2020.
That's right.
Ulianza before then nani alikuwa anakupikia?
Nilikuwa najipikia tu na pale najipata ule niko nayo tu ananipikia. Yeah. So earlier, my early days when I was in college, of course, my mom was cooking, and I drew a lot of inspiration from that, from my mom. Yeah.
Oh, your mom was cooking for you when you were in college.
Yeah.
Huko umetoka home, bro.
Na hata before, but, yeah. See, hiyo ndo time ilikuwa ya kutoka toka. Unajua una test the waters, yeah? But I'm saying like prior to that, huh?
Yeah.
Yeah.
That was in the States, right?
Yeah. So
No wonder you have your accent, yeah, nini.
niko na pronunciation yangu unasema si mbaya.
Pronunciation. Si mbaya sana.
Na I mean, I'm a product of different cultures. Like tume grow up in Machakos. Yeah, Nairobi.
Mlikuwa wale rich kids wa Machakos, eh?
Kiasi.
Yeah.
Yeah, na US.
And so 2020 comes and then you start to do this thing online.
Yeah.
What happened mpaka ukaanza? What inspired you to actually start cooking live, and then also doing these videos online?
I was jobless, man, I won't lie. You know what I mean?
Uko na job?
Like kuna hiyo time nilikuwa na a certain TV station, nilikuwa na gig pale. Yeah, we used to go around, tunatembea kwa mashule.
Yes.
COVID kugonga.
Hakuna kutembea kwa mashule.
And which is very humbling because unajua Mungu anaweza tuma kitu fulani ama tu universe itume kitu fulani and then unajipata jobless. You know what I mean?
Did you ever believe that you'd be actually a jobless guy?
No, not really, man.
Because you have a master's, I think.
If I knew, and hiyo time nilikuwa nime-enroll PhD, yeah. Nimemaliza coursework ya PhD. Actually, hiyo time ndio nilikuwa naenda sasa nilikuwa halfway my research. So ningejua si ningebaki tu huko nikuwe investment analyst place nilikuwa na nini, like I built my career and stuff like that.
Yes. Yeah. Yes.
But who knows? And which challenges me like in life, unajua, kaa tu macho. And then not like every single skill you acquire in life, inaweza kuwa hata kaa hobby or something.
Yes.
But imagine kuna siku moja itakuja kusaidia mahali, I never knew.
Yeah.
So how it started, like that day, the former president ametangaza tukue kwa nyumba by 7.
Yeah.
You remember that time?
Yeah, hizo macurfew manze zilikuwa manze mbaya.
It was so boring. Imagine 7, 6:50 uko woo, yeah.
Zilikuwa uko kwa hao, no umezoea kuingia home kama maybe uko ma midnight.
So kuingia hapo watu wako hapo wana watch TV. Unadu, no, like everyone's busy watching movies and stuff.
Yeah.
Wewe unafanya nini? I'm like, yo, it's not my type of stuff, man. Mi napenda vitu adrenaline.
Yes.
So I pulled a liver out of the freezer, nikaanza tu kupika kimchezo. Then unaona, like unaona kama wewe vile umezoea like numbers zinaendanga hivi kwa stories.
Yeah. Hivi, yeah. You see the numbers shooting up.
Nikasema, oh my, yani ile business school nimeenda nikasema, oh, this is scalability. Yeah, and then the next day I tried it with some chicken.
Ikaanza tu hizo ina gain momentum.
Called my mom, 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 hey, kuna form. Ni nini? Watu wamechangamka mbaya, napiga masimu. Hey, sa do hivi bro. So you can bake, because my mom was a professional baker when we were in the US. So you can bake. Ile moist chocolate cake, ile hatari.
Tengeneza.
Chapa hiyo Tuesday, nikapiga hiyo Tuesday. Watu wakangoja nizubae zubae, mimi huyo nimeenda, nimeescalate.
What? And just like that, it just started from a liver.
Imagine that's how it started. That's how it started, from that liver.
From that liver.
Respect the liver, man. You know, respect the liver, like for real, for real.
Respect the liver. Actually, respect the liver. So let me ask you, I like something that you've said.
Yeah.
When you got laid out from work, right? How did it affect you? You know, how did it affect you? Because there's so many young people who also, even right now as you speak, they're losing jobs because of the economy. People follow you. Like, how do you move on from that?
Yeah.
Yeah.
I mean, I know as cliche as it might sound, man, you can't give up. You know, like God has given you abilities that you don't even know about. Yeah. Na hizo abilities sasa ndio mimi nikaanza kutap. Nikasema, I asked myself, like, Did I go to business school kusoma kuwa lecturer? No. Si ndio?
Yeah.
Ulienda ndio ulearn like to use business skills ile umefunzwa. Yeah.
Wacha tu nionje. Nameza mate hapa hivi. Acha tu.
Iko aje? Si kabaya.
It's so good.
Nasikia it's quite soft, right? Yeah.
Manze,
Africa flavor. But anyway, yeah, so unaona you went to business school, like tumeenda shule kusoma vitu tuna apply.
Nimesikia hiyo kitu.
So me, people might ask, "Hey, are you a cook? Are you a chef?" No, I'm in the business of cooking.
Of cooking.
Sana sana. Acha hapa sasa hapa tumeweka lettuce.
Eh, but hiyo nyama ni tamu.
Yeah, thank you, thank you.
Tumesikia hiyo kitu.
Ile hapana bado nataka uiseme vizuri.
Oh, bado bado. Okay.
Ngoja ndakuuliza, wewe usikimbie sana. But yeah, so that's how it started, man. And nikazidi na nikazidi.
So it blows up. How do you start making money from it?
1.5 years later, I used to tell
1.5 years later.
my dad, my dad ukuwa kaa boys wangu, unajua, anakuanga kaa advisor. Namwambia, "You are on to something." Ananiambia, "With your mind, I'm sure you're on to something."
Yeah.
Yeah? And then 1.5 years later, I get a call.
Hey, were you that patient, manze? Unapika, unapika asubuhi, unapika.
No, nilikuwa napata zile small brands.
Yes.
Unajua sorry to say that, like, lakini brands ndogo watu tumeanza nao, small company and was a household product.
Okay. Zile, yes. Yes.
So I used to do them. Na usipuuze hizo vitu. There's a way up.
Waambie, by the way.
Stairs ni hizo, si ndio? Stairs ni hizo, like lazima upande hizo stairs. Huwezi amka useme nataka kuwork na brand kubwa, X brand ama Y. So that's how I started, and I started doing that. I'm like, wewe unauza samaki, si ndio?
Yeah.
Unaweza kuwa unaleta kila Friday. Wewe unauza beef, unaweza kuwa unaleta kila Tuesday. Wewe unaweza, unajua, wewe uko na pots and pans.
Okay. Yeah.
Can you stock my kitchen? You know what I mean? That's how I started.
Oh. Walai.
Yeah.
Hizo ma collaboration, manze, unaanza unaishia paka Nyanya ni hizo, kuna msee wa kuuza manyanya unamleta hivyo on board.
Macollab, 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 macollab. Kuna watu wa vegetables, kuna watu, yani watu wana kusort. Yeah, unaona vile tunaelekea vizuri?
It's so good, it's so colorful.
Yeah. Yeah, kabla tuendelee na hiyo story. So aka kasauce kangu sasa unapaka.
So umesema hii sauce ni spice gani na gani? Tuambie tu.
We nione kando. Na but anyway, like for real, like this is mayonnaise. Alafu sasa nimeweka ka black pepper, nikaweka paprika, nikaweka oregano, and you can, like, those are the basic ones, but unaweza ongeza whatever you want, eh?
Yeah.
Yeah. So
I love that. Now, so somebody would ask all these years that you've done this. I mean, since like 2020 when you started doing it online, right? Umepata all these deals, big, small.
yeah.
Why haven't you started a restaurant? Even is it even zile ndogo tu, ile unaanza small, like you said, scaling up.
Yeah, that's really nice. I've done one or two events, like nimekuwa kwa event space, but tena nikafikiria nikaona like this is not where like the direction I wanna go. Nikapiga hesabu actually 'cause nimetoka background ya finance and strategy. The calculations, like the story of capital, the one I said when I go here, it's actually true, bro.
Yeah. Yeah. Yes, ya capital. Ni ukweli.
Let me ask you, when you go into a restaurant and you just want to go and have fun, can you just go to a normal looking place?
Yeah. Yes. Hapana, si lazima ikae fiti.
Ndio. Lazima ikae vizuri. And then we're in the generation that we're trying to get Instagrammable stuff.
Instagram, lazima uone place inakaa fiti.
Si ndio? Eh, hata nikiingia hapa hivi, boy wangu hapa hivi anapiga BTS, yani kuna ka kumeoga, unajua?
Kuna kusafi.
Yeah. So first of all you're going to go into unajua place vile inakaa na vitu kaa hizo.
Yeah.
Anyway, nataka tukule hii sandwich haraka haraka.
Okay, tukule basi haraka haraka.
So we have the beef, yeah, the beef steak.
So nifanyaje?
We have the white onion, lettuce, nini nini.
Hata naogopa kushika nisikuharibie vile inakaa fiti.
Ngoja ngoja. Hiyo avocado tuweke ama hata
Avocado. Tuweke tu, tuweke. Tuweke, si umekuja nayo. Hata hujaweka hii, nikusaidie kuweka hii. At least by then najua mimi, by then usinione hivi, vile tu sijaanza Betty's Kitchen.
sasa eish, weka hiyo salsa.
Hey, hiyo avocado imeenda group of schools, man. It looks good.
Nenda shule.
It looks really, really good.
Avocado za Machakos. Yeah, by the way, we have a farm in Machakos.
Yeah, tell me about your foundation. The other day you were actually supposed to come here last week, but you have a foundation.
Oh, my foundation. Oh, yeah.
Talk to me about that.
Yeah. So we started it like in 2015 or something, like Kitambo with my sister Joey. Shout out to my sister Joey.
Joey, man, that's a cool girl, yeah?
Yeah, by the way, amekusalimia.
Oh, I hope she's watching, Joey, man. Love you.
You know who also amekusalimia? This will sound corny as hell, man. Like it's bad.
Usiseme jina.
My dad, oh, so my dad nimemwambia nakuja hapa, ananiambia, Yes, I've watched it for.
Oh, your dad.
Sasa, yani hiyo kitu sasa itakaaje sasa nikisema?
Oh, so your dad has been, he's a fan, eh?
He's a fan, like he's a fan and he's actually a nice guy.
That's a nice thing. Hi, Dad, from where you're watching.
You ni encourage.
Yeah, Mr. Muthengi, yeah?
Yeah, professor, profe.
How are you? Oh, Professor.
Yeah.
So, and mom too, you know? Mom pia na watch.
Mom, ule alinifunza kupika. All right.
Uh-huh. That's nice.
So nataka tukule.
Okay, tukule basi.
Tusikae sana.
Tusikae sana. So tuweke hivi hivi.
Now hold up, hold up, hold up. Ebu, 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 ebu.
Hey, manze, hata unanifanya nikuwe nervous.
Ah, usijali, ni mimi tu. Ni vile hatuwezi kuja nje yote alafu tusitese. Usijali, mkono yangu ni safi.
Oh my goodness, that looks dope.
So ukishafanya hivyo,
Naweza chukua picha? Acha nichukue at least picha manze.
piga picha. Felo, Felo, nipatie zile za steel, zile za kudunga hivi.
Okay. Aya, acha sasa tupige picha sasa. Cheki maneno, unajua DJ Afro, cheki maneno.
Alafu tuikate, alafu tuume. Ah, cheki maneno.
Cheki maneno, eh? Let me take a picture of you, yeah? There you go. Huh?
Picha 100, man. Unajua ita encourage watu wengi huko nje.
Okay, guys, I'm sorry. I wish we'd all eat together, but tonight I think is my chance, yeah?
Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up.
Okay.
Pole, pole, nime misbehave kidogo.
Okay, there you go.
So unadunga hivi sasa, ile hii ni mbwembwe. Unajua?
So tunakula na hii chuma, bro.
Unajua si tuko showbiz. Ah, tulia, cheza chini nikupange. So unaweka tu hivi for fun.
Sawa, Okay, for fun.
Straight up for fun. Sawa. Yeah. If you want, unaweza kata tu katikati.
Mapanga le sasa nini sasa? I can't even believe I've said that word finally.
You've always wanted to use it, eh?
I've always wanted to use it.
Yeah, but there's your sandwich, man. There's your sandwich.
There you go. Oh, that looks dope.
There's a cross section.
That avocado has done, and it has done justice.
Oh my goodness.
Look at that.
All right. But you can eat yours like unaweza toa tu hii ukule.
Manze nasikia njaa. Wacha tu nikule ama
Kula tu iko hivyo. Mimi nilikuwa nimesema hizi vitu kwani nilichukua za nini?
wacha tupatie. Wacha crew wangu manze, I love my crew. Wacha ikae hivi, lakini ni wasi wangu, macrew wangu wa studio ni wasi wa poa, director at least hapo hivyo aonje kakitu.
Oh, iko sawa, imeshikana vizuri. Tutawa sort.
Tutawasort, eh?
Alafu next time pia wakuja HD's Kitchen, man.
Eh, manze sasa itatoa lipstick, bro. Aya, sawa.
On the count of three, one, two, three, let's go. Beti, unasikiaje?
I could HD.
Hebu tuko National TV, usifanye asema tu tamu, ruka hiyo.
Nasikia tamu.
There we go, simple beef sandwich, guys.
That was so good. That's so good. That sauce has done the magic.
Yeah.
Thank you, man. Okay, I have this one. Eh, my gosh, is my makeup good, man? Acha tufinye.
Kwa tu sawa, kesi baadaye, unajua.
Acha
Naona tutaingia streets na hizi pia. Nadunga tu kila mtu moja moja.
Ah, man, it's tamu. It's good.
Not bad though.
Ah, yeah, it's good. Acha ya mwisho.
Beef yako hata imeisha.
Kwani umeshamaliza?
Hmm? Mi sikulangi sana.
Niongezee ingine hapo. Nifinye. Mi sikulangi sana. Wewe unataka kusema nini? Usema ni nje nakulanga sana. Sikulangi sana.
Hebu fungua hiyo yako kidogo.
Okay, sasa our time manze. Sasa before we tunamalizia.
Mkono, sorry, sorry, tunamalizia. Wekelea tu, wekelea kama tunamalizia.
Aya. Niko na
Unajua uzuri wa chakula unakimbizanga tu haraka haraka.
haraka haraka. Aya.
Hii si interview ati oh.
Manze, acha nifinye. Aya, sasa ni hiyo sasa. Okay, ni hiyo sasa. Okay.
Tume ya mwisho.
Twende ya mwisho.
Twende pamoja. Nasikia utamu kwa TV. Sijaisema hivi kwa TV.
Utanilipa wewe.
Heri nilipe.
This is so good. Oh my God, I don't even know how I look, but you know what? Ni sawa tu.
Glad you like it though.
I love it. Thank you so much for this. Tutatengenezea crew at least.
Haina shida, ndawapanga.
Now, as we wrap up, man, imagine time imeisha tu hivyo. But kuna kapilipili. We.
Oh, pilipili kwa mbali.
Mbali.
Lazima.
Okay.
Mi nimesahau hata tulikuwa interview. Like me, I was just having fun.
Truly, manze, we're having fun.
Yeah.
But let me ask you, ukiwa, yani somewhere, when I see on online, one thing I just want you to talk to, young people.
Yeah, man.
Right now, manze, unaelewa.
Things are tough. Things are tough, I won't lie.
Hebu patiana like a word of an
Hata hiyo swali hata si lazima hata umalize kuijibu. But guys, it's not even about being political. Like, it's not about politics. It's about you, you know. Think about you. Yeah, if you can be so careful with the work that you do, be so careful about the food that you eat, be so careful about the people you hang out with, you know.
So why are you not careful about your business, and stuff like politics that actually influences and governs what goes around, yeah? Najua as cliche as it may sound, hakuna ku give up. Mi nafeel ni kama nimekuwa na career sijui ngapi in life. Mi nilianza usanii nikaipiga piga.
Eh, by the way, ulipiga usanii.
Nikaitwanga twanga, unajua?
Hebu piga line moja nisikie. Hebu tuimbie tusikie.
Niko serious, hebu acha jokes.
Okay.
Yeah, but unajua nikaingia shule na bado nikamaliza coursework yangu ya PhD na nini.
Yeah.
But then ikani hit, it's about me. It's about me. Like what kind of country do I want to grow my kids?
Yeah.
What country do I want to grow in? Mimi kama ninge lose hope ningekuwa wapi sahi?
So hakuna ku lose hope.
Plain and simple, hakuna ku lose hope. And it's not just about capital. Imagine mimi niko na Betty Kyallo hapa hivi tunaongea juu ya capital mimi sahi. You know what I mean? Alafu wewe use what you have, man. Mimi nilianza na hiyo liver alafu niko hapa.
Hiyo liver na sahii tuko kwa studio TV47 manze.
Unaget? Man, niko hapa hivi, look at me, look at me now.
Look, mama, I made it.
Mama, I made it. Yeah, so acha niachie hapo.
All right.
Sitaki kwenda too deep, but yeah.
Tusiende too deep. It's good. It's been a great night manze. Sisi tutaendelea hapa hivi kukula manze, kufinya maavocado hapa.
Kusikia utamu. But msisikie utamu sana in life. Unajua pia mfanye kazi.
Yeah.
Unajua Mungu, unajua wacha nisikuwe religious, but unajua ni ile what do you have in your hand?
Yeah.
Basic mathematics, 1 times 0 is 0. Anything times 0 is 0.
Yeah.
So lazima pia Mungu uwekele kitu kwa mkono ndio aseme.
Yeah. Ndo I multiply.
Unajua lazima upike hiyo liver ndio akwambie hapo umechoma, lakini enda itafute kitu ingine, unajua?
Tafuteni liver.
Yeah.
I love that, man. Man, it was so nice having you here.
Thank you for having me. I really appreciate it.
It was such a lovely, I think this is one of my most favorite, I think because of the chakula. Lakini sikulangi sana bro. So, sifinyi sana, yani kiasi yake. Lakini unakula bro, unakulanga morning ukiamka uko hapo umeshaanza kupika.
Ni showbiz, ni mbwembwe.
Oh, yeah? Kwa hivyo watu upikangi hivyo sana.
No, kupika mupika, lakini kukula. Nikishauma, nasikia utamu.
Hivyo unapatia wasee.
Cut.
Imeisha. Okay, sawa. Okay, so guys, man, we have to say good night so we can finish the sandwiches. Thank you so much for watching. Of course, it's been a fantastic show tonight, as always. Also, thank you to Willis for teaching us those pronunciations. Now, I know it's lambaste, so no lambaste.
That's right. Yeah, lambis, not lambast.
All right, umesikia?
Ina sound kienyeji.
I know hiyo kienyeji. Aya, basi kesho pika kienyeji pia. That was such a dry joke. Okay. Okay, say good night. Say good night to everybody nikimaliza ka sandwich kangu hapa hivi.
Good night. Take care. Tuonane kwa mtandao.
Aya, guys, peace out. Thank you so much. Wacha.